Ijapo walengo maule lakini nisina banjani namushukuru wala mama wajeta mbotile kupe obe ole njani mpaka tawete ndomo na itajo tango ola ola narunda safari na ola ole wangu musangana nongena mapemo ele abanjani, lakini nashukuru Mungu nani le muzidi shukuru eno abo emwe balwingela mbele mpaka bane bana tabaikiwa ngai anakaya bane bana tabaikiwa ngai anabika bane bana wanga ya ole janini chaka saboni na ebwe na ayo kima mara chaka saboni na ebwe niko.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Kigogo Media TV, ukaribishe kutufuatilia kupitia chaneli yako bora ili kuweza kupata habari nzuri, vipindi, taarifa, matangazo mbalimbali, lakini pia habari muhimu za maendeleo za kiuchumi. Leo tumekwenda kutembelea shirika la PGC ambalo lilikuwa na sherehe ya kusherekea uzinduzi rasmi wa ofisi yao ya taifa ambayo imekwenda kuwa na makao makuu yake mjini Baraka ndani ya kata la Kalinga Seed, maeneo ambayo yamekuwa yamesubiriwa na raia wengi wa nchi ya DR Congo, lakini pia raia wa tarafa la Fizi na wa mji wa Baraka kwa upekee. Shirika PGC ni shirika ambalo linakuwa na malengo mbalimbali ya kuweza kulitangaza neno la Bwana au neno la Mungu, lakini pia lengo la kuweza kushiriki katika maendeleo ya nchi ya DR Congo na ya Afrika, lakini pia ya dunia. Shirika PGC linakuwa na mambo mengi ambayo yamekwenda kuandaliwa kama vile usaidizi, kuwasaidia mayatima, kusaidia wajane, kupromoti project mbalimbali kama vile za kilimo, ufugo na mambo mengine kadhalika. Leo katika hotuba yake kiongozi wa shirika hilo PGC ndani ya nchi ya Kongo amekwenda kuonesha hapa mambo ambayo yanaendelea ndani ya shirika la PGC, huku akionyesha lengo la mkutano na lengo la shirika hili ni nini kwa raia, ni nini kwa watazamaji wa Kigogo Media TV. Nasema karibu.
Tunaanza mbele na sifa kwa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wetu ambaye alituruhusu kutupatia nguvu tangu tulianza hadi siku ya leo. Amen. Amen. Bila nguvu za Mungu, bila uwezo wake hatungefaulu kitu na hatungeweza kukutana tena siku ya leo. Haleluya. Amen. Asante sana. Historique kidogo par rapport ya PGC Ministry. Paul Generation for Christ Ministry tulianza hayo tangu mwaka wa 2024, ilikuwa mwezi wa 8, ilikuwa tariki 11, ilikuwa siku ya 5. Amen. Mchungaji wetu Waitabu Patrice Shindano alipata maono hiyo ya kukua na ministeri ya evangelisation, ya uinjilisti, kwa maana yeye ni mtu mfanya huduma za Mungu na ni mtu wa revu, tunaweza ongea vile tu. Na wakati alipopata ono hiyo Alimuomba Mungu na Mungu akamupa kibali, akasema hapana, nguvu hizi, uweza huu ambayo Mungu ananipea siwezi nikauacha nchini Kenya. Akakuja nao hadi akakuja utua kwao Kongo, precisement mu ville ya Baraka. Amen. Na ndio maana tulipokea mzigo huu tufanye huduma pamoja. Ndio tunawashukuru wachungaji, umoja wa wachungaji, umoja wa makanisa, watumishi wote wa Mungu ambao walitupokea na mikono miwili. Wakati alipofika mchungaji Patrice aliona hapana, hawezi achia hii kitu tu, achie ministeri mubarabara, watu tu wazuezue nayo mikono, hapana. Akaenda hadi ku SSC na pamoja na ku representation ya makanisa za Reveil, na walimpokea na tunatumika nao vizuri kama jinsi walivyotupokea. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. PGC Ministry ina lengo zake nne tu au objectif. Tuko na objectif principal ni evangelisation. Amen. Tuko na B yake ni development. Alors mule mu evangelisation iko clair, tunafanya injili popote pale, ndani ya makanisa, barabarani, sokoni na nafasi kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Mu B yake au sous-branche yake ya development tuko na umasiriti huko tofauti pale. Tuko na organisation yenye tunaita mu jeunesse. Mu jeunesse tuko na projet ya élevage, tuko na ma microcredit mule mu jeunesse. Tuko na structure ya wamama, ni structure kubwa sana kwetu ambayo tunaitia kuroho sana na inafanya kazi za mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Structure ya wamama tunaita Tabita Women. Tabita Women ni kundi ambayo inatusaidia sana kuenda na kuhamasisha, kurecruter, kusensibiliser wamama waveve na watoto wao wa orphelin. Ina maana kuhamasisha wajane na mayatima. Amen. Tunaambiwa kama mama ni nchi, mama ni dunia, mama ndo anazaa watu wote. Ndio maana mama anapaswa kuwa karibu na mtoto wake, na akiachwa hatuwezi kabisa tukamwacha tu barabarani bila kumuokota. Tuleane sisi wote. Amen. Ndio maana hiyo structure yetu ya wamama inaitiwa Tabita Women, kama vile matendo ya Tabita alivyofanya. Amen. Ndio wamama wako na projet zao, wako na projet ya mashamba, wako na projet ya kutengeneza masavon, na bako na system yao wanaita tu ile ile microcredit. Wanasaidiana kidogo kidogo, unapata mtaji kidogo, na wakati umeshainuka unakuja kurudisha ile mtaji, ile nusu yako ya faida unabakiana nayo. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante. Ile yote ni kwa ajili ya kuinua, kusoulever peut-être nini, kuinua uwezo wao wa kiuchumi, voilà, kuinua uchumi. Ndio maana wamama wanafanya hizo zote kazi za Tabita Women. Alors PGC en général tuko na projet zetu ambazo Tulianza, zenye zimesha faulu ziko munjia na zingine ambazo tunatarajia kutengeneza hizo projet au miradi. Miradi yetu ambayo tuko nayo yenye tumeshatengeneza, nadhani ni hiyo ambayo niliwaelezea hapo ya vijana na wamama. Tuko na mradi wa kabambi sana ambao tunatarajia hapo tu usoni, Bwana Yesu au Mungu wetu akitupea nguvu. Amen. Nadhani watu wote walisoma ile bango pale nje na waliona picha mbalimbali. Kule tuna picha ya Centre Missionnaire d'Evangelisation. Ile ni mradi wetu mkubwa sana tena sana ambao tunatarajia kutengeneza hapa mjini Kongo. Amen. Ni siku tu za usoni, miaka ya usoni. Hiyo centre ya evangelisation tuko na construction de l'hôpital. Tutajenga hospitali mule ndani. Tuko na construction ya eglise, tunakuwa na kanisa letu mule ndani, kwa maana wakati tutafanya injili, wakati tunaenda katika injili, hapo tutapata watu ambao wataokoka mwile injili. Sasa hanaweza chagua akaka, nono, mimi napenda kanisa fulani. Tunakuja kwanza kumuhifadhi, kisha tunamoriente mkanisa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mule tuko na orphelinat. Tutajenga école. Ile école ni kwa ajili tu ya mayatima wale ambao waliachwa na wazazi wao. Amen. Ile orphelinat itaitwa Orphelinat Grain de Séverin. Ni katika kitabu cha, tulitoa ile neno katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 hadi 32. Naweza omba ili wanisomee tu kidogo juu tuweze kufafanua kidogo ile orphelinat inakuja na ile neno au hiyo jina namna gani kaka, nisaidie ile Matthieu 13 31 32.
Tunasoma Mathayo 13.
Ndio 13
Ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Amen.
Amen.
Inasema hivi: nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Amen.
13 mstari wa 31 hadi 32. Kwa maana kila kitu ambacho kinaanza, kila kitu kenye kiko mwanzo kinaonekana kama kitu kiloko sana, na kila mwanadamu anaweza kudharau wakati hana maono. Amen. Wakati hii PGC ilianza, watu walizarau, wakukataa walikataa, wakuchukia walichukia, lakini hii punji polepole inaenda na tia mizizi polepole, na wakati itamea na itakuwa kubwa, ndege nazo zile za angani, zile ndege kubwa kubwa, ndege kubwa kubwa ni mfano wake tunaweza sema maaskofu hapa kwetu, tunaweza sema wa president, tunaweza shuka kidogo wa ministre, ma service étatique zote zitakuwa na haja ya kuona PGC na kutakuwa na besoin ya kuonana kila mara na PGC, kwa maana imeshakuwa kubwa. Amen.
Amen.
Vile vile hiyo orphelinat ndio maana iliitwa hiyo jina Grain de Seven. Pale tuko na centre de formation biblique.
Au seminaire itajengewa mwa ile ile concession yetu pale. Tuko na formation kwa wajane na mayatima wao. Kusudi ni nini sasa? Ni kuwawezesha, kuwainua kiuchumi, wasikumbuke walio waacha. Bwana Yesu asifiwe. Wasikumbuke walio waacha, kwa maana kweli kweli mwanamke bila mume.
Awamu ya kwanza ya sherehe hiyo ilikwenda kuendeshwa ndani ya kanisa la Matendo ya Mitume ambako watu wa kona mbalimbali, viongozi wa makanisa, viongozi wa mashirika, viongozi mbalimbali wa serikali waliweza kuwasili kwa wingi, wajane, mayatima na wale wasiojiweza waliweza kuwasili ili kuweza kuhudhuria sherehe hiyo ambayo imekwenda kuendeshwa na shirika la PGC. Baada ya hotuba yake kiongozi wa shirika hilo ndani ya nchi ya DR Congo, amepewa nafasi mama mmoja mjane ambaye shirika hilo limewahi kumsaidia kwa mchango mdogo wa kimaisha.
Ejapo walendo maule lakini nisina banja namo shukuru wala mama wote tambo chile pope obe ole njani mpaka tawete ndomo na itajo tango ola ola nalunda safari na ola ole wangu musangana nongana mapemo ele abanjani, lakini nashukuru Mungu nani le muzidi shukuru eno abo emwe balingela mbele mpaka bale bana taba ikiwa ngai ana kaya bale bana taba ikiwa ngai ana bika bale bana bana ya ole janine chata saboni na ebwe na ayo kima mara zeta chata saboni na ebwe niko ya ki wa ki mine ya kukate shata bini nimekuwa bana ya babacha a ambi bini nani le mokocha nika obo mudabo yo tabo monje balingela mbele na Mungu aba bateyeche na bali bantu batata mungabo mbinguni kwa kuko na bantu batata watumia nao bati abeje angu bateyeche.
Mtazamaji, mama huyu amekwenda kujieleza katika lugha la Kibembe ambalo labda utakuwa ni vigumu kuweza kuelewa nini kimezungumziwa. Utatuambia kwenye comment yako yapi ambayo umekwenda kutathmini. Baada ya hapo, walikwenda kujielekeza kwenye ofisi yao ambapo sherehe za uzinduzi zilikwenda kuanzishwa rasmi na kuweza kukata kitambaa ambacho kilikuwa kimewekwa kama alama ya ufunguzi rasmi wa kazi ya ofisi ya shirika hilo la PGC.
Mtu mtumiki siku anza mapema
Anza mapema sana, mchana
adumu waja
kazi
mbio mbio
mbio usiku waja, kazi
usiku waja mwenyewe ambao jua kazi itafanyika hapa leo na tayari tumekwisha kufika. Uje tushiriki tena na tupate kuikamilisha kwa sifa zako mwenyewe. Ni katika jina la Yesu Kristo omba na kushukuru, amen.
Amen.
Kwa wivu wa kazi ya Bwana ambaye alileta maono haya ili kazi hii ifanyike, na leo nasimama katika yale mamlaka ya ukuhani ambayo tuliachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, kufungua kila vyovyote vile ambavyo vimefungwa na kuweka huru na kuweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Nasimama kwa ajili ya kukata ribaa hii na kuruhusu kazi hii kufanyika hapa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wajaka mbio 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 usiku wajaka.
Hii ni Kigogo Media TV. Ni kuombe kusambaza, kulike, kucomment kwa mengi zaidi.